Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, swali langu limejikita kwenye jambo ambalo limenitokea mimi. Nimekutana na mtu nikamuuliza, mbona hukufunga wewe? Akaniambia mimi sijanuia jana. Na wengi tumekuwa tukiingia msikitini hapa, wengi walikuwa wanakuja Isha hapa kwa ajili ya kunuia tu, akimaliza anaondoka. Kunuia kwa somo kukoje?
Nia ni katika arkanu saum, ni katika nguzo za kufunga, kwa sababu lazima ipatikane mwenye kufunga na ipatikane nia na kujizuia na vitu vinavyobatilisha. Hizo ni katika nguzo za kufunga. Lakini nia kuna concept mbili au kuna maoni mawili au ijtihadi mbili, kwamba kule kutia nia, tukiacha mbali, sizungumzii masala kutamka na kutotamka nia, nachozungumzia mimi kwamba ile nia, je, lazima uwe umeiweka moyoni kwako au inatosha kufanya kitendo ambacho kitapelekea kwamba wewe mwenye kufunga? Ndio masala nataka kuzungumzia upande huo. Lakini habari ya kutamka na kutotamka, hayo masala maarufu. Ukitamka nia wazi wazi bado haijaungana, lakini atakuwa utamke na huku moyo wako umefanyaje, umepata hisia. Mara nyingine ile kutamka ni kusaidia tu moyo, lakini nia mahaluha alqalb, nia mahali pake ni moyoni. Kwa hiyo unaweza kukaa kimya hivi lakini ukaoshanuia, sio lazima ile kusema kama tunajisaidia moyo wetu uweze kukumbuka zaidi ile nia. Lakini sasa kwa nini nimesema huyu bwana kesi yake kwamba amesema leo sijafunga kwa sababu jana sijatia nia? Kwa sababu ipo hadithi inayosema kwamba man lam yubayyiti niyya falaysa lahu siyam, kwamba yule ambaye hajalaza nia au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hajatia nia usiku, kwamba ukiwa asubuhi kweli hana saumu. Kwa hiyo ikithibitika kwamba kweli huyo hakutia nia, kweli saumu hana, lakini kama tulivyosema haruhusiki kula, atakafanyaje? Alaihi imsak, wajibu kujizuilia asile. Kwa sababu ya nini? Asiingie kwenye intihaki hurmati shahr Ramadhan, kuidhiriu na kuivunjia heshima mwezi wa nini, wa Ramadhan. Lakini sasa je, hatumpi udhuru mtu kama huyu kwa ile kauli iliyosema kwamba nia pia ni kule kuamka kula daku pia ni sehemu ya nia. Sasa ikiwa mtu kama huyu amekuja kwa swali kama unamwambia bwana, jana wewe ulikula daku, inabidi umsaidie kwa swali, umuulize jana umekula daku, basi utakiwa kufungua, utakuwa uendelee hapo, iko kidogo ushamsaidia, kwa sababu iko kauli ni ijtihadi ambayo maulama wameizingatia baadhi yao. Wengine wakasema nia ni lazima mtu aiyakinishe katika moyo wake kwa kupata ile hisia kwamba amenuia kufunga, vile kama tulivyokuwa amenuia kufunga kesho, siku kutekeleza faradhi ya Ramadhani katika mwaka huu na nyinginezo, kwa namna itakavyokuwa. Au akasema kwa Kiarabu, nawaitu ghadan anasuma shahr yawm Ramadhan lillahi ta'ala, kwa namna yote ile nia, kama tunavyoonyeshwa hapa siku zote, nawaitu soma ghadin, soma ghadan anadai fardhu shahr Ramadhani hadhihi sana lillahi ta'ala, kwa namna yote. Lakini nia ni ile hisia katika moyo wako kwamba mimi kesho nitafunga kutekeleza wajibu wa Ramadhani. Lakini katokezea mtu hajafanya hiyo hisia, akaamka makusudi haswa, akatafuta chakula akala, kwa maana ule usiku hajazoea kula usiku mwisho mwisho kwa miezi ya kawaida, isipokuwa ndani ya Ramadhani. Sasa mtu huyo akajibilisha akaamka, lakini amekula tu asubuhi yake, kumbe jana sijanuia. Maulama wanasema kwamba kule kuamka kwake, kwa nini amekula daku? Maana amekula daku anataka kufunga, hiyo ishakuwa qasdan, kwa sababu nia ina vitu vitatu visiopungua, lakini kikubwa chao kikubwa ni nini? Ni ile alqasd, kwa sababu nia inakusanya alfi'l, inakusanya qasd, inakusanya ile nini, inakusanya fardhia. Vitu vitatu katika nia ni vitu muhimu sana: fi'il, alafu qasd, Alafu ile fardhia. Sasa fiili maana yake utakuja kukifanya kile kitendo cha kufunga. Na ndio maana hata concept ya kusema kulaza nia, wengine wanasema kwa wajuiza, sasa mimi nafunga kesho, unakuja ninuie leo, na nia tunaambiwa na vitabu vya fiqh muqtarinan bi fi'lihi. Sasa ile inakuwa kama kuazimia, bado haijakuwa nia. Tunaambiwa taam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelifanya hilo kwa sababu ya kuona kwamba mulaaka au mulahadha, kutafuta ule wakati ukawa sawa sawa, unaweza ukakosa. Kwa hiyo kutia kabla yake ndiyo bora, ili usije ukapoteza fadhila ya siku kama ile. Na somo ya Ramadhani hata ukija kuilipa hauwezi ukafikia thawabu zake. Kwa hiyo ndio maana Mtume akaweka hizi miezi ambazo kwamba wewe usiikose somo kwa sababu ya nia, kwamba uilaze nia yako usiku, na ikiwa imetokezea umekula chakula ni moja katika ya nia ambayo tutakuja kueleza na masala kama haya. Allahu taala alam. Kwa hiyo bwana ajulishwe, ilikuwa wajibu yeye ajizuilie, na kama alikula daku basi kule kula daku kwake pia ni sehemu ya nia, lakini sio kauli mufta fi madhhabi Shafi'i. Mufta katika madhhabi Shafi'i ni kule kutia nia kwenyewe. Ndio maana unaona kwamba kila mara tunakumbushana ile tunapokuwa magharibi, jamani, na waitu ni kutukumbusha tutie nia. Sasa hata usifuatishe na waitu na waitu somo usifuatishe, lakini ukasikia tu na waitu ukatia mwili wako nia ya kufunga kesho Ramadhani, basi ikawa imetosha kwako wewe. Ikija isha pia nayo ukakumbushwa, ambaye hajakumbuka magharibi asitaki kunini kutia nia, atatia nia time ile. Bali ikiwa umeshatia nia usitie nia tena nyingine, kwa sababu baadhi ya maulama wametia shaka kidogo kwamba ukitia nia alafu utia nia tena, maana yake zote ushazivunja. Sasa utafute timing utie nia nyingine. Utafute timing utie nia nyingine, kwa sababu ile nia ya kwanza imeshakuwa imethibiti. Ulipotia ya pili, maana kama umekuwa na wasiwasi umebreak ile ya mwanzo, na hii pia haisilihi. Kwa sababu gani? Imekuja baada ya nia nyingine. Kwa hiyo nitakuwa hapo pia tuwe makini. Mtu aliyojaliwa kunuia basi, na hii ni madkhali shaitan. Shaitan ndio kwa hivi, akiwa ameshindwa kupotosha kwenye mambo mazito, anakujenga wasiwasi wasiwasi kwenye mambo ya ibada. Ili hujanuia, ili hujatia udhu, ili hujafanya kadha, hujafanya kadha. Kwa sababu madamu ushanuia pale magharibi, hata ikikumbushwa time ya Isha, wewe tena usinuie. Sio mimi nishanuia tayari, nakuwa na jazma. Ile jazma yako Mwenyezi Mungu anaipokea Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nia ni hisia moyoni, si ule mujarradi wa kutamka. Kutamka ni kuusaidia moyo. Allahu Ta'ala alam. Swali juu ya swali imeingilia kidogo kwamba unaweza kukania mwezi mzima, na masala tulikuwa tumeyatanabaisha kabla kuingia Ramadhani, ambayo Imam Maliki amependeleza jambo kama hili, na Shafi'i pia wanafuatisha kutumia hali kama hiyo kwa ule umuhimu wa Ramadhani, kwamba unaweza mtu ukatia nia mwezi mzima, lakini usiache pia kutia nia ya kila siku. Kwa nini? Kama tunavyosema sote, khuruj min al-khilafi sunna. Khuruj min al-khilafi sunna, kwamba kuwa wewe umefanya ibada yako imekuwa katikati, kwamba kila mwanachuoni alileta ufahamu wake wewe umo, alileta ufahamu wewe umo, alileta ufahamu umo ndani yake. Hilo ni jambo la sunna, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisisitiza watu tufanye. Kwa hiyo unaweza kutia nia mwezi mzima, lakini pia usiache kutia nia kila siku, kwa sababu mmoja katika wanachuoni kwa kufahamu hadithi akasema mwezi wa Ramadhani unajitegemea wenyewe, kila siku yake inajitegemea, haichanganyiki na kitu kingine, kila siku yake inajitegemea yenyewe. Ikitokezea umesahau, basi nahnu muqallidin, sisi ni wenye kufuata, tunawafuata hao mujtahidun, wenye ijtihadi ambazo Mwenyezi Mungu amewafungulia, tunafuata yote. Akiwapatia atakuwa yeye yuko salama bila Mwenyezi Mungu. Man qallada aliman laqiya Allah saliman, mwenye kumfuata mwanachuoni katika fatwa au hukumu atakutana na Mwenyezi Mungu yeye yuko salama kabisa. Hata ikiwa ile hukumu imekosewa, si jukumu lake, ataambiwa yule mwanachuoni. Ndio tukaambiwa kwamba kumjulisha mtu dini ni amana. Kumjulisha mtu dini nini? Amana. Kwa hiyo lazima tujue tunavyotoa yale masala, tunavyofuta yale masala, tumeyafutu katika sheria uhakika wake. Ikiwa binadamu kupitikia, Allahu ghafurur rahim, lakini usitajarra, usijifanye ujeuri kutoa fatwa na hukumu hali ya kuwa hujayasoma masala au hali ya kuwa hujayazungukia masala kwa namna nzuri. Allahu ta'ala alam. Mpaka hapa tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie.
Somo zetu ziwe sahihi ndani ya sheria na ziwe zimepokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe sababu ya kutubadilishia maisha yetu na raha siku ya akhira yetu. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa sadaqatana wa a'malana kullaha ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha wa anta rabbuha wa maulaha bi rahmatika ya azizu ya Allah. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa sallam. Alhamdulillah.